Alhamdulillahi alladhi amara bitadhkiri wa akhbara anna dhikra tanfa'u almu'minina. Wa usalli wa usallim ala man la nabiyya ba'dahu wa ba'd. Ahibati fillah, tukiendelea kunasihiana kuhusu makosa ambayo kwamba wanayafanya Mashia wakisingizia kuwa wanaomboleza mauaji ya mjukuu wa mtume wetu sallallahu alaihi wasallam kwa jina la Al-Hussein. Wamefanya kifo cha Hussein kuwa ni tamasha la kila mwaka katika kuomboleza. Njia wanaotumia katika kumomboleza vile vile inakinzana, inagongana na mafundisho ya mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Kama tunavyojua, Uislamu haujabakisha jambo lolote, Uislamu haujawacha jambo lolote. Kila kitu dini ya Mwenyezi Mungu ishatuonyesha, hata namna ya kuomboleza kisheria, hata namna ya mtu amepatwa na msiba atembee katika msitari upi, msitari gani, dini ya Mwenyezi Mungu imetuonyesha. Kwa hadithi ambayo kwamba anaisimulia Abdullah ibn Mas'ud, na msimulizi wa hadithi ni al-Imam al-Bukhari, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallama, laysa minna man latama al-hududa, sio katika sisi, sio katika watu wanaofuata mwenendo wangu, sio katika watu wenye kufata mafundisho yangu. Nani? Wale ambao kwamba wana tabia ya kujitandika makofi wanapofikiwa na msiba, washaqa aljuyuba, na wana tabia ya kujichana chana nguo zao kwa kuonyesha hisia ambazo kwamba wanazo wakati ambao kwamba wamepatwa na huzuni. Wadaa bidawa aljahiliya, na wakawa wanapiga makelele wakitokwa na maneno ya kijahilia, maneno ambayo kwamba hayamridhishi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume alitaja hayo mambo matatu, na sarahatan haya matatu ni katika tabia za Mashia wanapoomboleza mauaji ya mjukuu wa mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, na huku wanagongana na maneno ya babu yake Hussein, maneno ya mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Na mtu mwenye kuomboleza kwa mtindo kama huo, mwanzo anapingana na kadari ya Mwenyezi Mungu. Muislamu anapopatwa na msiba, Mwenyezi Mungu alisema, wabashiri sabirina alladhina idha asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, wape bishara wanaosubiri, wale ambao kwamba pindi wanapopatwa na msiba, maneno yanayotoka kwenye vinywa vyao ni kuwa sisi sote ni wake Mwenyezi Mungu na sote kwake tutarejea, kwani umilele ni wanani? Nani ataishi kwa hii dunia milele? Hakuna. Mtume alitufunza maneno ya kumpa taazia yule aliofiliwa, yule alopatwa na msiba. Unamweleza inna lillahi ma akhadha wa lahu ma a'ta wa kullu shay'in indahu bi ajali musamma, ni chake yeye Mwenyezi Mungu alichokichukua na mtoaji ni yeye, na kila mmoja ana siku yake ya kuondoka duniani, kila mmoja ana siku yake ya kufungasha. Hakuna atakayechelewa, hakuna ambaye kwamba ataharakisha kuondoka. Muislamu lazima aamini qadar, na hii ndo itikadi ya Ahlussunna wal Jamaa. Tunaamini kuwa Mwenyezi Mungu alima bima kana wa alima bima yakunu wa alima bima sayakun wa alima bima lam yakun law kana kaifa kana yakun. Mwenyezi Mungu hasifiki na ujinga wa aina yoyote. Aliyajua yalokuwepo na anajua yalopo sasa hivi na anajua yatakayokuja, na anajua vyema Mwenyezi Mungu yale ambayo kwamba hayakuwepo na hayapo na wala hayatakuwepo. Mwenyezi Mungu hasifiki na ujinga wa aina yote. Anasema wama tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha, jani halidondoki juu ya mti likaanguka chini ila Mwenyezi Mungu ana elimu na jani kama hilo. Mwenyezi Mungu anajua.
Je, Mashia wako wapi na kuhuzunika huzni ya kisheria kwa yale ambayo kwamba yalimpata mjukuu wa Mtume sallallahu alaihi wasallama? Utawaona wanajikatakata, utawaona wanajipiga minyororo, utaona wanajipiga mapanga, utaona wanavalia mavazi sare nyeusi ya kuonyesha hii siku tumeitenga kuwa ni siku ya majonzi ya mjukuu wa Mtume. Na kama tulivyosema, si kweli kuwa wanaomboleza msiba uliompata mjukuu wa mtume wetu sallallahu alaihi wasallama, kama tulivyoelezea katika clip ya kwanza. Subhanaka Allahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik.